Hii gari ya polisi wewe mbona katublock huko?
Block ya polisi.
Na kwani block hapo kablock?
Kuwa na purukushani za hapa na pale. Wakati huu hapo nataka niwatafute bodi ya ligi, watafute Simba nisikie wamezuiwa, na kama wamezuiwa shida ni nini? Lakini hii yote ni kesho kuelekea kwenye dabi, kila mtu anapambana kivyake kutafuta matokeo, lakini kikanuni timu inaruhusiwa leo siku moja kabla wakafanya mazoezi. Sasa tena hizi za kuzuiwa inakuwaje tena?
Well, asante sana Juma. Ni kweli kikanuni timu zinaruhusiwa, timu zote mbili.
Ndio.
Mwenyeji wa mchezo anafanya siku mbili kabla na mgeni wa mchezo anafanya siku moja kabla.
Tani za hapa na pale hapo Taifa.
Well, kabla sijaingia hapa na mimi nimekutana na hizi taarifa za Simba kuzuiliwa kufanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo unatarajiwa kuchezwa kesho majira ya saa 1:15 usiku.
Simba wamekuja saa hizi na basi zao mbili, wanadai wanataka kufanya mazoezi lakini watu wa Yanga wanapambana kuyazuia
Hii ni tamaduni yetu na nafikiri moja kati ya sababu inayofanya haya mambo bado yanazidi kuendelea ni kujaribu kuzitoa timu katika plan ambao wamekuwa nayo kujiandaa na mchezo husika, lakini nadhani kuna sitomfahamu kwa sababu kwenye ratiba ambayo inaelekeza mazoezi ya mwisho yanatakiwa kufanyika saa 1 kamili usiku.
wasiingie ndani. Basi ndo kama hizo.
Yes.
Na Simba amewahi kufika uwanjani tangu saa 11 na dakika 46 alikuwa maeneo ya Benjamin Mkapa, na saa 12 naona pale viongozi wa Simba aliweza kuwaruhusu wachezaji kushuka kwa ajili ya kuingia uwanjani, lakini kitendo cha kuzuiliwa nafikiri ni moja kati ya uoga pengine ama kuona kwamba nini hasa kimewafanya Simba kuwahi mapema.
Hii gari ya polisi wewe mbona katublock huko? Na kwani block hapo kablock?
Hiki kitu kinajirudia, nakumbuka kwenye mchezo wa DRC Congo na Tanzania Kinshasa, kipindi tunaenda kwenye mchezo huo ratiba ilituonyesha tunatakiwa kufika katika mazoezi ya mwisho majira ya saa 12 na sisi tulifika saa 10. Tulizuiliwa kwa sababu moja kuu kwamba muda wetu bado haujafika ambao unaruhusu timu ya Taifa Stars kufanya mazoezi, na ukizingatia kwa Simba walipaswa kuachiwa kuanzia saa 1 kamili, ila kitendo cha kuzuiliwa kuanzia saa 1, I mean saa 12 mpaka saa 3 kinaibua maswali mengi sana. Hatupaswi kuhoji sana bila kupata taarifa kamili nini hasa ambacho kimefanya mpaka kufikia muda huu wamezuiliwa nje, lakini bado tunazidi kurudi nyuma, bado tunazidi kuwa na sitomfahamu ambazo zinakosa majibu kamili.
Yes. Taarifa, yes. Wamezuiwa. Yes. Ngoja nimpigie hapa msemaji wa Simba Ahmed Ali, tuzungumze naye, tuko live hivi sasa, lakini pia tumtafute, nitamtafuta meneja wa uwanja. Kikanuni Simba anatakiwa kufanya mazoezi, bado taarifa rasmi ile inayotakiwa kutoka kwamba kwa nini wamezuiliwa, hatujapata rasmi taarifa hiyo na tunaendelea kufuatilia. Sasa shida ni nini tena jamani? Mazoezi leo mtu anatakiwa kufanya mazoezi jioni hii, inapaswa kufanyika, inapaswa kufanyika. Ahmed huyu ashiki simu, ngoja tutafute na bodi ya ligi. Na nyinyi muwasiliane na watu wenu, mnawafahamu watu huko, waambie shida ni nini ili tuweze kumwambia anayetusikiliza hivi sasa. Simu ya Kasongo hii inaita. Walioko Taifa hapo pia
Unajua Juma, kuna kuwaga na changamoto kubwa sana special kwa masteward wa hizi timu.
Yeah.
Wanapofika pale kunakuwa na vitu viwili ambavyo vinajitokeza. Kwanza, kwa utaratibu wanaopewa na klabu husika kusimamia uwanja kabla ya mchezo na baada ya mchezo na taratibu zao binafsi.
Ndio.
So vitu kama hivi wanaona kwao ni fursa, pengine wanaona, unajua kuna kwa nadhana potofu, labda Simba akiwahi atafanya hiki, tukiwaacha muda huu atafanya hiki na hiki, lakini mimi nadhani sio utaratibu mzuri, kwa sababu mwisho wa siku dakika 90 zitapigwa na mshindi atapatikana. Kila timu inabidi ibase zaidi na timu yake kwa ajili ya maandalizi na kila kitu, lakini unapoinyima fursa klabu moja kufanya maandalizi yao ya mwisho kabla ya mchezo ni kukiuka sheria na utaratibu ambao umewekwa na TFF.
Yeah, kabisa.
Na sasa hivi timu zetu zimekuwa hazina uoga kufanya makosa kwa sababu wanajua makosa Mengi yanayofanywa na club yanaadhibiwa kwa kulipa fine peke yake. So hiki kitendo ambacho kinafanywa leo hii sio mara ya kwanza, sishangai, na hata kesho sitoshangaa kuona timu moja inatokea geti namba D kuingia uwanjani, kwa sababu ni moja kati ya desturi ambazo wamejiwekea, lakini imani zinapotosha sana. Mwisho wa siku ni kumtoa tu timu mchezoni kwa ajili ya kujiandaa na mchezo husika. Ngoja na mimi nijaribu kufuatilia kwa ukaribu nijue ni nini hasa ambacho kimefanya Simba Sports Club kusubiri zaidi ya masaa 2.
Kabisa. Okay, Patrick Rweyemamu pia ngoja tumtafute hapo, watu wa Simba nao hawashiki simu lakini ngoja tuwatafute hapo, tunarudi hapo kwa Mkapa pale, simu za viongozi zinaita. Okay. Tutawapata. Tunaendelea kutafuta mazingira ya kujua nani yuko pale uwanjani, lakini usiku wa leo majira ya saa 4 kuna mechi. Okay, Ahmed hapa ananiambia muda sio mrefu ataungana na sisi, hakuwepo uwanjani kwenye eneo la tukio, kwa hiyo pengine na yeye ndo anaelekea huko. Kwa hiyo ngoja kwanza tumalizane na Samia Cup Celebrities at the Company. Jana kumepigwa mchezo mmoja, mechi ya ufunguzi. Yes, na baada ya mechi ya ufunguzi leo sasa mechi zinaendelea, mechi mbili. Mechi ya mapema ya saa 4 ni mechi, ndio mechi yenu Pablo.
Yes,
Pablo, kwanza weka sawa bwana. Unajua ndio umeingia hapa wewe, jana tumecheza, leo tena umekuja ama ndio ushaanza kusoma mazingira mapema?
ndio. Mazingira mapema na sometimes kama mheshimiwa tu Mwigulu.
Ah, yuko kote kote.
Kote kote.
Kwa hiyo sasa hivi uko timu gani?
Kwa sasa hivi nasimama kwenye upande wa kama msemaji wa klabu ya Premium Security pamoja na mimi ni mchezaji, msemaji na kocha msaidizi.
Ah, Crown wewe ni mchezaji, Premium Security wewe ni msemaji. Bwana huu ni utapeli bwana. Eh? Yaani huyu ni mchezaji wa Crown FC, alafu ni msemaji wa Premium Security na ni kocha msaidizi.
Security. Yes. Unajua CV ndo inawapaga fursa watu wengi. CV yangu inaniruhusu kufanya majukumu mengi sana.
Ndio. Ah, okay, hiyo ni swala la CV.
Yes.
Kwanza atengue kauli yake. Nipo hapa na kiongozi wetu.
Uwanja ashiki simu pia, lakini sababu kubwa haijapatikana mpaka sasa, lakini Simba walikwenda mapema na wamezuiliwa pale kufanya mazoezi kikanuni. Wao leo si wanatakiwa kufanya mazoezi ya mwisho saa 1. Mapolisi wako pale, meneja nasikia alikataa mpaka apate go ahead kutoka kwa nani Matchcom sijui ambaye amepewa majukumu ya mechi kesho, na taarifa ikapigwa simu kwamba waruhusu, wakasema hapana, mpaka hao watu waende wenyewe. Kwa hiyo kuna mvutano kidogo. Hii ndo dabi yenyewe sasa imeshaanza kuwa na purukushani nje kabla ya kesho inaonekana.
Mimi huwa nazungumza kwamba dabi always ndani ya uwanja au benchi la ufundi linakuwaga na mchango mchache sana. Dabi huwa inachezwa sana nje ya uwanja. Kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinafanyika. Mind games, mara utasikia wanakuambia mchezaji fulani yuko 50-50, mchezaji fulani hatocheza, afu unashangaa kwenye lineup yupo. Sijui issue za kulinda uwanja. Leo ukienda kwa Mkapa usiku huu, sijui kama unaweza ukapenya kuingia ndani, watu wanalinda uwanja, makomando hawa wanataka kuingia, watu wanapigana kweli kweli. Kuna vitu vingi sana visanga huwa vinaendelea. Dabi sijui nikwambie nini, lakini dabi na vitu vingi sana. Ndio maana juzi kuna mtu aliniuliza Fadlu afanye nini, sijui Hamdi afanye nini kushinda. Nikasema hao makocha wana asilimia ndogo sana ya kuchangia chochote kitu kwenye dabi, lakini wanahitaji usaidizi mkubwa sana wa viongozi, wanahitaji usaidizi mkubwa sana wa mashabiki, kwa sababu dabi na vitu vingi sana. So hichi ambacho kinatokea na ambacho kimetokea leo kwangu mimi sio kigeni, ni vitu ambavyo vimekuwa vinatokea.
Ndio.
Cha